Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuwakubali kama miaka ya nyuma? Hauwezi kujipima kama wewe hutaki kukubali kushindana, na hiyo ndio demokrasia. Kwa tunataka wajirekebishe. Tukiwa wasemaji na wawakilishi wa wanawake ndani ya chama, ngome ya wanawake ya ACT Wazalendo, tuliwahamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi kushiriki katika uchaguzi, na tulifanya kazi kweli kweli. Wanawake wa ACT Wazalendo walikuwa wakitoka asubuhi saa 12 wanarudi jioni, na tunawashukuru waume zetu kwa kuturuhusu kufanya kazi hiyo. Ukweli tulikuwa na wakati mgumu, kwa sababu tulijituma kuhakikisha tunapata wanawake wengi katika chaguzi hizi ili waweze kupata fursa ya kuweza kuyazungumza matatizo yetu ambayo yamekuwa yakitukwaza katika maeneo mwafaka. Mtu ukichaguliwa ukawa mwenyekiti wa kijiji au mjumbe, umepata fursa kubwa sana, ambapo sasa wewe ndio utakuwa mwakilishi wa matatizo ya eneo ambalo unaishi. Kwa tunataka Chama cha Mapinduzi kitoe nafasi. Tumehangaika kweli, tumetafuta wagombea kwa nguvu zetu na bidii zote, lakini hatimaye mtu anakuja wanavuruga tu uchaguzi. Tumehamasisha wanawake wabebe fomu, wachukue fomu, wamejaza fomu, lakini kuziwasilisha tu ofisini ilikuwa mbili. Mtu anaenda mpaka mara 10 ofisi anakuta imefungwa. Unategemea kuna uchaguzi hapo? Na kibaya zaidi, maana tunasisitiza kwamba CCM ndio waliovuruga uchaguzi, tuna vielelezo. Wakati sisi vyama vya upinzani tunakwenda ofisini pale tunakuta ofisi zimefungwa, tunashindwa kurudisha fomu, lakini wenzetu wa CCM hatuwaoni. Na mpaka leo sijui wengine kama hapo wanajua watu wa CCM walijaza fomu na wakarudisha saa ngapi. Hata nyinyi waandishi wa habari nadhani mlikuwa mnafuatilia kujua watu wanarudisha fomu au sijui kama mlikutana hata na wagombea wa CCM wakwambia mimi mgombea wa CCM nimekuja ofisi hii mara kadhaa nimekuta imefungwa. Haijatokea hata sehemu moja. Tumeuliza maeneo mengi, hakuna mtu aliyekuwa anakutana na wagombea wa Chama cha Mapinduzi aliyekwenda kuchukua fomu ama aliyekuwa anarudisha fomu ambaye amepata adha hii ya kwenda ofisini mara kadhaa na kukuta ofisi haina watu, imefungwa. Kwao lilikuwa hili hakuna. Kwa hiyo ina maana wao walijiandaa mapema ili muda utakapofika sisi wahakikishe kwamba ofisi zinafungwa, wakae ofisini tushindwe. Lakini tulipambana mpaka asilimia 96 ikapatikana. Ilikuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo kutokana na hayo yote, ACT Wazalendo tumefadhaishwa sana na huduma hizi na tuhuma hizi za kuvuruga uchaguzi, na ili kudhihirisha kuwa CCM pamoja na majigambo yake walikuwa nayo ni chama dhaifu sana kinachoogopa ushindani wa kisiasa na uchaguzi. CCM inataka kutumia njia ya mikato kupata ushindi. Wanawake wa ACT Wazalendo hatutatambua. Kutokana na hili, wanawake wa ACT Wazalendo hatutawatambua kama wataendelea wao na uchaguzi kama wanavyoendelea kukazania kwamba hatutawatambua wala hatutashirikiana nao wenye viti au wajumbe watakaopita katika uchaguzi huu ambao umejaa hila. Na hata hivyo hamna wanaowachagua. Matokeo kama asilimia 50 imeshapita bila ya kupingwa. Sasa hapo hao viongozi wamechaguliwa na nani? Wanamwakilisha nani? Kwa hiyo sisi tumesema hatutawatambua, hatutashirikiana nao na hatutakwenda hata kwenye ofisi hizo kwa sababu hazipo katika misingi ambayo inatakiwa kiongozi awekwe. Kwa hiyo ACT Wazalendo sisi hatutashirikiana nao kwa jambo lolote lile. Na mwisho tunavipongeza vyama vyote vilivyoungana na ACT Wazalendo katika msimamo huu wa kujitoa katika uchaguzi. Kuna vyama tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu anafika mahali anapima, wanajipima kwenye chama chao. Sasa hivi tunaenda kugombana, tunakwenda kwenda kugombea na nani? Kama asilimia 96. Sisi hiyo zetu sijui wameinguliwa kwa asilimia ngapi, lakini kama sisi ACT Wazalendo tumeathirika kwa asilimia 96, wagombea wetu pamoja na kuhangaika kote wameinguliwa kwa sababu mbalimbali. Sasa twende tukapambana na hii tukapigania asilimia 4, wakati huo wao ukishapata asilimia 50 umeshashinda. Maana sasa hizi zilizobaki tunaenda kupambana tena na wao hao hao. Kwa hiyo wao walishajiwekea asilimia zao 50 kuhakikisha kwamba watapata ushindi, wakiongeza na hizi zingine ambazo wameamua kutufanyia hila na sisi ili tushindwe kupata uwakilishi wa kutosha. Kwa hiyo walishaamini kwamba wameshinda.
Na mkoa wa Iringa ambao ninaishi mimi wamefanya na maandamano, wanapita mabarabarani, wanajipongeza eti wameshinda uchaguzi. Sasa sijui wamechaguliwa na nani. Ni mambo ya ajabu kabisa yanayofanya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunasema hatutawatambua kabisa, lakini kwa hiyo tunawapongeza wenzetu ambao pia kwa mtazamo wao wamefika mahala wakajiridhisha kwamba uchaguzi huu hautakuwa huru na wa haki, na wao wametuunga mkono kujitoa katika uchaguzi. Vyama hivyo ni pamoja na Chadema, SAU, CCK, CUF, Chauma, UPDP na NLD. Mpaka sasa hivi ni vyama 8 ambavyo vimeamua kwamba havitashiriki katika uchaguzi huu. Na ndio hapo muone kwamba jambo, maana ingekuwa kilio ni cha ACT peke yake, ungeweza kusema kwa nini ACT? Lakini sasa mnaona wenyewe na vyama hivi vingi hata Lyatonga Mrema ambaye amekuwa akiunga mkono sana na TLP yake, amekuwa akiunga sana mkono chama cha Safari ametoa tamko, nadhani mlimsikia. Ameshangazwa sana mambo haya ya uchaguzi yanavyokwenda, na anasema hata uchaguzi hapana, rais aingilie kati. Kwa hiyo tunasema kwamba uchaguzi huu hatutaukubali, tunataka haki itendeke ili ufanyike. Tunatoa mwito kwa vyama vingine vyote vya upinzani kutafakari upya na kujitoa. Aidha, tunaomba viongozi wetu wa vyama vya siasa waweze kukaa kwa pamoja, viongozi wetu wa chama kukutana na vyama vingine vya siasa ili kuwa na msimamo wa pamoja, ili madai ya kufutwa kwa uchaguzi huu na kuwa na tume huru ya uchaguzi nchini iwe ni kitu ambacho cha umoja. Wote kwa pamoja tukubaliane, tukae, tupate maamuzi sahihi ambayo yatapelekea kufanyika uchaguzi ulio huru na haki bila vikwazo vya aina yoyote. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Magufuli kutokubali kuacha historia mbaya katika uongozi wake. Hili ni ombi maalum kabisa, wanawake wa ACT Wazalendo tunamwambia, tunamuomba kwa heshima kubwa sana ahofie. Hawa binadamu wenye hofu, mimi naona viongozi yote anakuwa anajivuna pale anapowaongoza watu wakaridhika kwamba wamewaongoza kwa haki. Kwa tunamuomba asitie doa, pamoja na madoa mengi yaliyopo katika utawala wake, lakini kwa hili sasa ndio limekithiri, yani limefika mahala sasa nchi anataka kuimaliza. Bila demokrasia sasa hivi dunia ya leo hakuna utawala. Kwa tunamuomba kabisa kwa heshima na taadhima rais wetu kutokana na kuacha, atokane na asikubali kuacha historia mbaya ya uongozi wake, aingilie kati uchafuzi wa mchakato huu na kuwaleta Watanzania wote pamoja. Tanzania ni yetu sote. Tanzania sio ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Tanzania hii ni ya Watanzania wote wenye vyama vya siasa na wasiokuwa na vyama vya siasa. Lakini sasa leo inaonekana mwenye haki ya nchi hii anayekuwa huru na furaha wakati wote ni mwanasisi. Lakini wengine wa vyama vingine wote tunakuwa kama sisi ni watu wavamizi tu, ni watu ambao hatuna haki katika nchi yetu, ni watu ambao hatuthaminiwi kwa chochote, kiwe cha heri wala cha shari. Tunataka ajikosoe kwa hili, aingilie kati. Ameingilia kati mambo mengi na amebadilisha. Aliingilia habari ya kikokotoo, watu tulilalamika sana, baadaye aliingilia kirekebisha, yeye akisema linakuwa. Kwa hiyo na haya yote tunaamini kwamba anayasikia na anayaona, kwa sababu anapendezewa nayo, ndio maana amekaa kimya. Sasa tunamkumbusha yeye ni kiongozi wa taifa, pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni rais wa Watanzania wote. Kwa hiyo tunataka atende haki, aondokane na dosari hii, isionekane yeye ndio anayevuruga, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndio atakuwa ndio mvurugaji. Na nadhani hata yeye kwa hekima za kawaida inabidi ajitafakari swala. Kwa nini vyama vyote hivi, vyama 8 sio vyama mchezo. Ni vingi. Kwa hiyo inabidi ajitafakari, maana zaidi ya nusu. Sasa kuna uchaguzi gani hapa? Na yeye anaona, ananyamaza kimya, anataka tu tuendelee kulalamika. Sisi kwanza hatutaki tena kulalamika. Sisi sasa hivi tunatoa oda kwamba tunataka, ni wajibu wetu sisi kama wanasiasa, tunataka uchaguzi ulio huru na wa haki. Tunataka demokrasia yetu idumu kwa manufaa ya Watanzania. Kwa hiyo yeye kama rais ni wajibu wake kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo hilo ndio tumeona tuwaite, tuwaambie ili muweze kujua. Pamoja na yote haya yaliyojitokeza sasa hivi, tunamwambia waziri mwenye dhamana Bwana Selemani Jafo ameshindwa kazi na imejidhihirisha wazi. Na mimi nimemshangaa sana, na ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo tumemshangaa sana. Maana analeta mambo ya propaganda katika mambo ya msingi.
Anasema oh, yeye eti baadaye anasema kwamba wote walioko majina yao kwetu wataendelea, tutaweka kwenye fomu za uchaguzi. Unamwekaje kwenye fomu ya uchaguzi mtu ambaye ametolewa na chama chake? Na sheria iko wazi kabisa, mgombea yoyote yule ambaye anagombea lazima awe amedhaminiwa na chama. Sasa chama kimeshatoa tamko kwamba hakigombei uchaguzi, wewe unang'ang'ania utawaweka watu wake kwenye fomu ya uchaguzi ili iwe nini? Ili adanganye kwamba wapinzani tumeshiriki, ACT Wazalendo tumeshiriki. Tunampa onyo kabisa, asithubutu. Asithubutu kumweka mgombea wetu yoyote kwenye karatasi haramu la uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji ambao umeandaliwa kifisadi, yani sijui hata nieleze vipi. Kwa hiyo tunampa onyo. Mimi ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake, nasimama hapa ninaongea kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo tumesema hatuna mgombea. Tumeamua kususia kwa asilimia 4 yako walikuwa tuachia, tunahitaji, alikuwa ndio haki yetu. Tumepambana asilimia zetu 96 na hata tuwezi kusema leo warudishe. Wakirudisha walishajipanga. Tunataka tuanze upya. Kwanza kitu kihalalishwe uhalali wake, tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuwe na kamati ya maridhiano, turidhiane, kila mtu aridhike, ndipo tuingie sasa kwenye ushindani. Ushindani uliokuwa wa amani, ushindani wenye haki, ushindani ambao hauna kelele. Viongozi wanaopata heshima wakichaguliwa na wananchi ni wale wanaopita kwa uhalali. Lakini ukipita kwa njia ya uchafu ya mikato mikato ya kona kona, ujanja ujanja, hata hao unaowakilisha watakunyanyapaa, hawatakuona kama unastahili kuongoza. Tunataka viongozi wanapochaguliwa wawe na heshima, waheshimike kwa wale watu ambao wamewaamini wakawachagua. Kwa hili swala halina masiara, halina masiara kabisa. Na sisi tutakuwa tayari wakati wote, kama na nawaambia wanawake wenzangu mlioko hapa, tuwe tayari wakati wowote kupambana. Tunaposikia kuna watu wanaunga mkono jitihada hizi, lazima tuwaunge mkono kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele kupigania haki. Demokrasia hii nchi hii haikuja kiurahisi jamani. Mimi ni mwana mageuzi ambaye nimekuwa kwenye siasa toka mwaka 92. Nimepigania kwanza mabadiliko, kukubali kurudisha mfumo wa vyama vingi, na nikawa miongoni mwa waanzilishi tena walioanzisha kwa mara nyingine. Maana zamani tulikuwa navyo vikafutwa, ndio tukapambana vikarudi. Kwa hiyo ninajua shida tuliyoipata kufikia hatua hii ambayo Magufuli ameikuta. Kwa hiyo tunapata uchungu sana, kitu tulichokitengeneza zaidi ya miaka 25, CCM sasa hivi inayojiita CCM mpya inataka kuvuruga kazi ya miaka 25 na zaidi. Ni jambo la kuumiza sana. Bila demokrasia nchi haitawalika. Bila demokrasia hakuna maendeleo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.